Na hapa ndipo. Naam, tumebadili sebule yetu kidogo manake na mgeni ambaye pia ni swahibu wangu, si mgeni sana, Japhet Ahulia, karibu sana studio zetu za makala haya Zilizala Viwanjani. Uko wapi Japhet? Kitambo sana bana.
Tambo bana, sijakuona siku mingi bana.
Niko mimi
Nimekuwa chini ya maji kidogo, lakini sasa nimerejea.
chini ya maji.
Wajua kwamba miezi kadhaa iliyopita SuperSport ilifunga hapa Kenya na huko ndo nilikuwa, lakini sasa nimerudi tena, nimevaa jezi ya timu nyingine sasa.
Naam. Kofia nyingine, jezi lingine.
Naam. Sasa nimesainiwa kwingine sasa. Naam.
Naam, ni Japhet Ahulia ambaye leo atanisaidia katika uchambuzi wa makala haya Zilizala Viwanjani, haswa michuano ya klabu bingwa bara Ulaya na dimba la Europa. Manake leo ni siku ya Alhamisi na kama ada nilivyoeleza msimu jana, haswa baada ni Arsenal leo Manchester United.
Mi United mimi. Mimi si 10-2 bana.
Wajua msimu jana nyinyi ndio ulikuwa majamaa wa Alhamisi.
Kweli?
Sasa msimu huu watu wa Alhamisi ni Arsenal.
Lakini wanasemanga mwenzako akinyolewa ufanye nini? Chako kitie maji. Walitucheka sana wale.
Wasema kwa upole. Naam, mpenzi mtazamaji, ni Japhet Ahulia ambaye ni mkuu wa mauzo na hamasisho katika kampuni ya Star Times, atanisaidia katika uchambuzi wa klabu bingwa bara Ulaya na dimba la Europa, na pia anatueleza kwamba kwa umbali kwamba Hasani bwana, tutamleta mgeni hapa nchini Lothar Matthäus. Atatueleza kidogo kuhusiana na safari hiyo, lakini kwanza tupate kimbwanga cha siku. Naambia kimbwanga kiko jikoni. Naam. Maafisa wa shirikisho la kandanda barani Afrika hii leo wametembelea uwanja wa Kasarani katika ziara yao ya siku 7 kubaini iwapo Kenya itakuwa na uwezo wa kuandaa dimba la CHAN ifikapo mwezi Januari mwakani. Na kulingana na shirikisho la soka nchini FKF, maafisa hao wameridhishwa na shughuli zinazoendelea.
So Kasarani will host our closing ceremony, opening ceremony, and one group, Group A, I'm told. And so today we are looking at it. There's been some changes since IAAF. So the team from CAF wanted to look at it. And so we will finish that today. There is still some more work to be done. Precisely changes on the media area that have to be done. The VIP and some configurations around it. Then the seating, as you can see, we're going to have seats in the whole stadium, numbered with the gate areas. Work hasn't started in Kasarani because most of it is done. And then there will be work definitely on the grass, the drainage, and more new grass, specifically ryegrass irrigation system that will be done. And basically just any other finished touches that have to be done, because this would be the main venue of the tournament. So today we are doing that before we head to Kip Keino Eldoret tomorrow, where we will conclude our inspection. We are trying to impress upon the team that we have a technical team here, and their job is to look at our readiness, put in a report, and then on 23rd of this month, we will have the final decision by CAF Exco. So basically, in summary, that is what we are up to today.
Naam, ni rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa akizungumzia matarajio yake haswa huku uwenyeji huu wa dimba la CHAN ukiendelea kubisha hodi. Naam, tuendelee mbele ambapo Gor Mahia wamedhibiti uongozi wao wa ligi ya humu nchini baada ya kulaza Chemelil Sugar mabao 3-0 katika mchuano uliosakatwa katika kaunti ya Kisumu. Naam, Gor Mahia imelaza Chemelil Sugar mabao 3-0. Tuangalie basi jedwali hili, maanake Gor Mahia hadi sasa wapo kidedea, lakini tutaongezea alama 3 manake haswa bado ushindi wanasema kwamba hao ni moto wa kuotea mbali. Gor Mahia wana jumla ya alama 40 na 50 sasa, manake baada ya alama zile tatu, manake hizi zilikuwa za awali awali kidogo. Gor Mahia sasa wana jumla ya alama 50 wakifuatwa kwa karibu na Sofapaka katika nafasi hiyo ya pili. Wako nyuma manake wana jumla ya alama 41 kama sijakosea Japhet. Kakamega Homeboyz wako katika nafasi ya tatu manake baada ya michuano 24 hao wana alama 38. Kariobangi Sharks, nguvu mpya hii katika ligi hii ya humu nchini, ligi ya taifa, manake Kariobangi Sharks hao wapo katika nafasi ya 4 kwa jumla ya alama 37, wana mchuano mmoja kibindoni. Hivyo basi endapo watatoa ushindi Endapo, maana sijui kama watatoa, uendapo akitoa ushindi basi watavuka hadi katika mabano ya timu ambazo zipo na alama 40. Kisha wanafuatwa pale na Ulinzi Stars ambao ni mabingwa wa awali, wanajeshi hao wana jumla ya alama 36 baada ya michuano 24. Hawa pia nao wana karibu kama michuano miwili kibindoni, basi pia nao wakitoa ushindi bila shaka watavuka katika eneo lile la alama 40. Katika nafasi ya sita ni Posta Rangers. Pengine tuchambue kidogo na mwenzangu Jafet Ahulia studio. Maanake nimesema Gor Mahia nafasi ya kwanza, Sofapaka nafasi ya pili, Kakamega Homeboys, na ndivyo mambo yalivyo. Jafet, haya matokeo ya Gor Mahia leo dhidi ya Chemelil Sugar kwa haraka haraka tulitarajia ama ilikuwaje?
Naam. Gor wako kiwango kingine kusema kweli, moto wako mbali.
Moto wa kuotea mbali.
Vijana wote pale wanacheza, hata wale wageni, wale wadogo. Nadhani kocha amekuja na ameingiza ile ari mpya na wameamua kwamba watashinda mechi zote. Nimeona mechi yao moja juzi wanacheza vema vema sana. Na kusema kweli sidhani jambo lolote linaweza fanyika wasichukue taji la mwaka huu. Naam.
Ukiangalia timu hii ya Gor Mahia, wapinzani wa karibu ni Sofapaka, lakini kana kwamba tayari huyu mwanamwali ashatwaliwa tayari. Wana Sofapaka, Kariobangi Sharks, Posta wanawania nafasi ya pili.
Ashatwaliwa. Lakini lazima kwanza tuwape Sofapaka hongera bana.
Naam.
Mwaka jana tulikuwa tunajua Sofapaka wameenda, hawana pesa, mambo ni mabaya.
Walishushwa daraja.
Mwaka huu wakakuja wakapata sponsor, mfadhili, kisha sasa ndio wanacheza mechi mzuri, wanacheza vema.
Mfadhili, naam.
Na hapa katikati waliyumba mechi mbili tatu, lakini najua hao ndio wangepatia Gor Mahia ushindi sana. Lakini sasa venye kuko nadhani Sofapaka tuwape hongera sababu mi naona watamaliza hapo juu. Kariobangi Sharks pia walianza msimu kama wanayumba sana mpaka tukasema hao wanarudi kule chini.
Ndio nataka kuuliza Jafet, maanake hizi timu ambazo zimeingia nguvu mpya hizi ambazo zimeingia msimu huu, Kariobangi Sharks imeshangaza wengi.
Naam. Imeshangaza.
Maanake wengi walikuwa wanatarajia kwamba kidogo huenda wakasuasua kesho kwamba pengine wakashushwa daraja, lakini angalia walipo sasa.
Kweli. Wamecheza vema sana. I think wakati walianza nadhani walikuwa na uoga kidogo, walikuwa wanajua hii ligi kubwa hii.
Hii ligi kubwa bana.
Lakini sasa vijana wamechangamka. Sasa wanacheza mechi pale, wanacheza, wanajitolea.
Wanajituma.
Hata watu wakisema oh, mara kuna haya ama haya, unajua watu waongea sana huku mitaani.
Nilikuwa nataka kukuuliza, je, alafu kukunongonezea nilikuwa nataka kukuuliza, je, za kuwa kwamba ni president ambaye anachangia?
Watu waongea mitaani. President sidhani. President I think ameosha mikono pale. Pengine akipiga simu waambia we chezeni.
Ni Mwendo washiki simu akisema bwana hizo alama tatu.
Sidhani Nick tu anasema chezeni mechi bana, tengenezeni mpira. Nadhani wacheza tikitaka, wana tikitaka pale.
Soka nzuri, maana kuna tikitaka nzuri, kisha ni vijana wadogo.
Alafu pia unajua wanapofanyia mazoezi pia ni pazuri kule utalii. Uwanja upo, wafunzwa, wakija katika hizi nyanja zetu, wachezeshe watu pale wala. Hao nitawapa max. Posta Rangers nao nitasema kidogo wameyumba. Walianza vema, walikuwa pale juu, lakini baada ya mambo ya KO, ulisikia yale mambo ya KO?
Walianza vizuri, maana walikuwa kidedea pale juu. Sami Pamzo. Nipe nikupe.
Sijui nini kimefanyika sababu sasa tena wanayumba pale. Ulinzi pia msimu huu wako hapa pale.
Wanajeshi leo wako juu, kesho wako chini.
Sasa hatujui hapo sita bora ukiangalia Kariobangi Sharks na Sofapaka lazima niwape kongowe kwa sababu pale wamecheza kweli, wamecheza vizuri.
Wamecheza vizuri. Lakini ili taji Jafet laelekea Gor Mahia ama tusawa?
Hatusahau. Hatusahau. Shaenda bana, Gor wanaweza anza kupima zile suti zao, watafute zile limo.
Naanze kuimba Kogalo.
Ishaenda hii.
Shaenda.
Jarosoja apime suti mpya bana, aanze kusherekea.
Mpenzi mtazamaji, ni Gor Mahia manake hii leo kukujuza, kukumbusha tu kwamba imetoa ushindi na ushindi mkubwa mno, ushindi mnono mno, manake wametoa ushindi wa alama 3 na mabao 3 dhidi ya Chemelil Sugar katika mchuano ambao ulisakatwa katika kaunti ya Kisumu, uga ule wa Kisumu.
Naam.
Hivyo basi kama anavyonieleza mchambuzi wangu Jafet Ahula kwamba bwana Kogalo waanze kuvaa suti, manake tayari mwanamwali kana kwamba washamtoa. Naam, tutoke basi katika soka tuelekee magongo ambapo timu ya taifa ya mpira wa magongo ina matumaini ya kufuzu kushiriki mashindano ya dunia kwa mara ya kwanza katika historia yake. Mashindano ya kufuzu yatafanyika kati ya tarehe 19 hadi 29 mwezi ujao jijini Ismailia nchini Misri. Na Lino Shira basi alitangamana na kikosi hiki na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wachezaji 32 wanaendelea kushiriki mazoezi katika uga huu wa magongo wa City Park. Ni timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa magongo.
The team is preparing for the World Cup qualifiers, which are to be held from the 19th of October in Egypt.
Mashindano ya bara ya Afrika ya mpira wa magongo yatafanyika jijini Ismailia nchini Misri.
It is tactical and technical. We are very athletic, we are very competitive. We've got the pedigree and we've got useful experience going into this tournament.
Now, my role is to encourage and give experiences to the young ones who are coming in, and also talk to those that we have already been there, and that we need to give lead to these others so that we achieve the same goal.
Kenya haijawahi kushiriki mashindano ya dunia. Wachezaji wengi walio mazoezini wana umri mdogo.
It's a pretty young team because it gives us courage into development, that we can have the same unit for the next 10 years without having a lot of qualms.
So the team is balanced. We got both experience and young blood coming in with speed. So I think we're doing well.
Misri, Afrika Kusini, Ghana, Botswana na Tanzania ni kati ya nchi za bara Afrika ambazo zitashiriki mashindano ya bara Afrika. Jumla ya nchi 10 kutoka barani Afrika zitashiriki mashindano ya bara Afrika ya mchezo wa magongo. Hata hivyo, ni timu mbili pekee ambazo zitaweza kufuzu kushiriki kombe la dunia la mchezo huo nchini India. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Naam, asante sana Lynn Wachira. Kwingine kuna kwamba timu ya taifa ya volleyball ya kinadada kwa wachezaji chipukizi imeendeleza msururu wa matokeo duni katika michuano ya dunia kwa kupoteza seti 4 bila jibu dhidi ya nchi ya Cuba. Naam, kinadada hao wa Kenya walilazwa alama 15-9, 15-10, 15-7 na 15-12. Ni mashindano ya kinadada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23. Naam, mpenzi mtazamaji, na kuuliza katika mitandao ya kijamii, manake wewe ndio umetuweka hapa, wewe ndio mwajiri wetu mkubwa, hivyo basi tungependa kutangamana naye na nakuuliza katika mitandao ya kijamii, je, Arsenal iko tayari kuchuana na FC Cologne katika dimba la Europa leo usiku? Je, Arsenal iko tayari kuchuana na FC Cologne katika dimba la Europa leo usiku? Sema nasi, mimi nipo katika mitandao ya kijamii haswa Twitter @HassanJuma. Mwenzangu Abula ni @AbulaAhmed. Mchanganuzi wangu leo Jafeth Ahulia, mpenda spoti, na KTN News.
Mpenda spoti.
Makala kama kawaida ni hashtag Malamareli Zilizala Viwanjani. Sema nasi na tutapitia rafa zenu pindi tutakavyonafasika papa hapa studio. Napiga tema la maji na kuacha na kauli ya siku, lakini usicheze mbali, maanake tuna matukio yote ya dimba la klabu bingwa bara Ulaya.